Baada ya klabu ya Simba kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na mchezaji Ladack Chasambi akiwa miongoni mwa wachezaji waliofungia Simba katika ushindi huo. Katika mchezo uliopita utakumbuka Ladack Chasambi alifanya kosa la kujifunga lililoigharimu timu ya Simba na kupelekea kupata sare ugenini ya bao 1-1 dhidi ya Fountain Gate. Ladack Chasambi mara baada ya kujifunga katika mchezo huo alishambuliwa sana na mashabiki katika mitandao ya kijamii. Hatimaye katika mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons ameonyesha kiwango bora na kujisahihisha kutoka katika makosa aliyofanya kwenye mchezo huo. Ladack Chasambi mara baada ya kufunga bao katika mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons alikuwa na haya ya kusema.
Kana watu wengi sana tukaongea ambao wamenizidi, kina Shomari, mwalimu, makapteni wangu wakaongea sana na mimi. Nafikiri maneno yao yamenijenga sana. Japokuwa nilikuwa napitia wakati mgumu sana kwa lile tukio ambalo limetokea, lakini nashukuru timu yangu walikuwa pamoja na mimi kunisapoti mpaka kufikia hii leo.
Baada ya kufunga lile goli, ni kitu gani, ni hisia gani uliipata, na hasa ni goli ambalo limeshangiliwa zaidi uwanjani leo?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu timu yangu inahitaji ushindi. Kwa hiyo ninafikiri nimefanya kitu kizuri kwa timu yangu kupata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo mimi nachoshukuru tu mashabiki waendelee kutusapoti, wanisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya kwa sababu sikukusudia. Ni hali tu ya mchezo huwa inatokea, mtu yote anaweza akafanya makosa na likatokea. Kwa hiyo nashukuru kwa support yao, waendelee kutusapoti. Nafikiri Mwenyezi Mungu inshallah atajalia tukafikia malengo yetu kama timu.
Mchango wa kocha Fadlu Davids ukoje katika hiki na kuvuka ulipovuka?
Mwalimu ana mchango mkubwa sana kama mlezi. Nafikiri sio mimi tu, mtu yoyote anapofanya kosa mwalimu huwa anakuwa naye, anampa moyo, anamsupport, anakaa naye chini, anaongea, anamwambia kila kitu, anampa maelekezo mazuri, yani ni kama mlezi, kama mzazi.
Maneno gani ambayo pengine alikwambia na yakakujenga zaidi kuelekea kuanza kwenye mechi hii ambayo pia ulikuwa kwenye kikosi cha kwanza?
Mwalimu alikaa na mimi akaniita, akanambia ule mchezo ulishapita na mistake ishatokea. Hata ukinamisha kichwa chini ile siku haiwezi kurudi nyuma. Kikubwa mechi ijayo na kupatana nafasi, nenda ukaonyeshe kwamba ile ni mistake tu. Mwenyezi Mungu akawa upande wangu, nafikiri umeona kilichotokea.
Ni kweli nimeona na mashabiki pia wameona. Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao jina lako lilikuwa likiimbwa, mabango yalikuwa yakitambaa kwa jina lako.
Neno langu kwa mashabiki, nafikiri sina neno kubwa zaidi ya kuwaomba radhi kwa sababu na imani nimewakosea pakubwa sana. Nimewakosea pakubwa sana kwa sababu timu ilikuwa inahitaji ushindi ili tuendelee kubaki juu pale kwenye ligi. Mimi ndo nilifanya mistake kama ile na kuishusha hatua moja chini timu yangu. Lakini leo nafikiri timu yangu imerudi pale ilipokuwa. Kwa hiyo dua zao na support yao inahitajika sana. Mchezaji anapokosea haimaanishi kwamba amefanya kusudi, ile inatokea tu kwenye mchezo.
Mara baada ya mchezo huo kumalizika, Ladack Chasambi alichangiwa fedha na mashabiki wa timu ya Simba wakimpongeza kwa kucheza vizuri pamoja na kufunga bao kwenye mchezo huo, ikiwa amejisahihisha kutoka kwenye mchezo aliofanya makosa dhidi ya Fountain Gate uliopelekea Simba kudondosha pointi ugenini. Vile vile meneja habari na mawasiliano wa timu ya Simba Ahmed Ali alikuwa na haya ya kusema.
Sasa Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiyo psychologically angeweza kuathirika kwa sababu alikuwa anasubiri hela za kuchangiwa. Sasa ili kutomwathiri kisaikolojia Ladack Chasambi, tukasema wacha sisi tukuchangie ili asipate athari ya kisaikolojia, kwa sababu tayari alishakuwa anasubiri hela, alafu ghafla zile hela haziji tena. Lazima mtu uumie. Sasa ili kumwepushia hayo maumivu, Chasambi ni kijana mdogo mno, lazima uende naye kwa tahadhari. Kwa hiyo tumempitishia kapu la magoli hapo, amepata fedha zake hapo, tutawaambia amepata kiasi gani, anakwenda zake kutumbua, anakwenda kununua maputo.
Na kufuatia ushindi huo wa bao 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mabao ya Simba yamefungwa na Jean Charles Ahoua dakika 29 likiwa ni bao lake la 9 msimu huu katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na Elie Mpanzu kufunga bao dakika ya 44 likiwa ni bao lake la kwanza katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Elie Mpanzu alisajiliwa katika dirisha dogo lililofunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 na kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Bao la tatu likafungwa na Ladack Chasambi dakika ya 45 ya mchezo huo. Kufuatia ushindi huo waliopata Simba dhidi ya Wajelajela, Simba imerejea kileleni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 18 na pointi 47, Yanga katika nafasi ya pili michezo 18 na pointi 46, Azam katika nafasi ya tatu michezo 18 na pointi 39.